Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Sauti ya Tumaini, nikukaribishe tena katika neno la Mungu siku ya leo muda kama huu. Mungu wa mbingu na nchi aendelee kukubariki na kukuinua na kukutunza. Mimi ninayekuletea neno la Mungu naitwa Mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu. Wengi wanapenda kuniita mzee wa Sauti ya Tumaini. Ninaendelea kufundisha habari za mtu aliyeokoka, anahitaji kufanya nini. Kitu cha kwanza nilichokisema kwamba anahitaji kuwa na matendo mema. Yesu alipoongea kuhusu atakaporudi, ukiangalia katika ile Mathayo 25, anaongea mambo ambayo ni magumu kwa watu. Hata Wayahudi walifika mahali wakawa na shida, kwa sababu alisema wakati atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake, mataifa yote watakusanyika mbele zake. Halafu akaeleza kwamba akatumia mfano kwamba ni kama mchungaji sasa, watatengwa watu makundi mawili. Kundi la kwanza litawekwa mkono wa kuume na kundi la pili linawekwa mkono wa kushoto. Halafu Yesu anafundisha anasema kwamba wale walioko mkono wa kulia atawaambia kwamba ingie, njoni mliobarikiwa, ingieni katika ufalme wa Baba yenu mliowekewa tayari kabla ya kuumbwa ulimwengu. Sasa ili ajibu swali kwamba kwa nini wamekaribishwa, kwa nini wameambiwa wamebarikiwa, anasema kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula. Unaona? Na nilikuwa na kiu mkanipa maji. Nilikuwa mgeni mkanikaribisha. Nilikuwa sina nguo mkanivika. Nilikuwa niko mgonjwa katika hospitali mkaja kunitazama. Nilikuwa nimefungwa gerezani mkaja kunitazama pia. Sasa wakati anafundisha Yesu, Wayahudi wakajiuliza maswali mengi kabisa. Huyu hatujamuona ni mgonjwa, hatujamuona ana njaa. Sasa watamuuliza swali kwamba ilikuwaje sasa, ni wapi Yesu tulipokuona wewe una njaa tukakulisha? Ni wapi Yesu tulipokuona wewe kwamba una kiu halafu tukakukaribisha? Ni wapi Bwana tulipokuona wewe ukiwa ya kwamba uko una nguo tukakuvika? Biblia inasema ndipo atakapowaambia wazi kabisa kwamba kama mliwatendea watu waliokuwa pamoja na nyinyi, mlinitendea mimi. Biblia inaendelea kueleza, kisha atawaambia walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu nyinyi mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyoandaliwa shetani na malaika zake. Na anaorodhesha, anarudia maneno yale yale, anafanya negative na positive yake. Anasema kwa sababu nilikuwa nina njaa hamkunilisha, nilikuwa mimi huyu nilikuwa na kiu hamkunipa wala maji, nilikuwa mgeni wala hamkunikaribisha, halafu nilikuwa uchi hamkunivika, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama, nilikuwa gerezani hamkuja kunifariji hata kunitia moyo. Biblia inapoeleza hivyo, nilisema kwamba Mkristo aliyeokoka anahitaji kutenda matendo mema. Biblia ukisoma hapa imeorodhesha karibu matendo 6 ya kimwili kabisa ambayo ni matendo mema anayopaswa kuyatenda mtu aliyeokoka. Sasa nikaanza kukufundisha katika masomo yaliyopita kwamba kazi yako ya kwanza kama umeokoka ni kulisha wenye njaa. Kazi yako ya pili ni kuwapa maji wenye kiu. Kazi ya tatu nikasema kwamba ni kukaribisha wageni, na kazi ya nne nikasema kwamba walio uchi lazima uwavike. Leo nataka nizungumzie habari za wagonjwa. Habari za wagonjwa, kwamba nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mgonjwa, hamkuja kunitazama. Kwa hiyo tunaposoma maneno haya, tunapozungumza maneno haya, Ni mambo ambayo yapo, huwezi kusema kwamba hayapo. Ni mambo ambayo yapo. Kama ni wenye njaa wapo, watu wenye shida na nguo wapo, watu wenye magonjwa wapo, lakini kazi nyingine ni kuwahudumia wagonjwa. Ni kuwahudumia wagonjwa. Ni jambo la maana sana, jambo ambalo hatuna budi kulifanya. Bila kuwahudumia wagonjwa, sisi kama watu wa Mungu itakuwa ni bure. Itakuwa ni bure kabisa. Nilikuwa nikizungumza na watu wengi waliookoka, nimekuwa nikiongea nao, na hasa nilikuwa najiuliza maswali. Watu wengi siku hizi wamekuwa, nitumie neno, na roho mbaya. Maana yake watu wamekuwa na roho ya kutokuwajali wengine, kitu ambacho sio kizuri kabisa. Ukisoma katika Injili Mathayo au kitabu cha Luka, tusome kitabu cha Luka ile sura ya 10. Ukisoma hii Injili ya Mathayo sura ya 10 utakutana pia na mafundisho ya Yesu mahali pale. Mathayo sura ile ya 10. Samahani, kitabu cha Luka sura ya 10. Ukisoma kuanzia mistari ya 30, Luka sura ya 10 ile mistari ya 30, utaona Yesu anafundisha kitu kwamba kulikuwa na mtu mmoja katika kusafiri kwake. Ukianza na mstari ule wa 30, Yesu akasema mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, kisha wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Maana yake mtu mmoja aliyekuwa katika safari akakutana na majambazi, akakutana na watu wabaya. Biblia inasema ya kwamba wale wanyang'anyi wakamvua nguo zake, wakampiga mpaka akapata majeraha makubwa, halafu wakamtupa pale, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa bahati, nasema kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kupitia njia ile. Kiongozi mmoja wa dini ya Kiyahudi walioitwa makuhani alipita njia ile. Biblia inaeleza Akamkuta yule aliyepigwa, halafu alipomuona wala hakumjali, akapita pembeni. Bahati nzuri, kama ingekuwa leo labda tungetumia askofu. Lakini katika njia ile Mungu alivyokuwa wa ajabu, alikuwa akiwaleta watumishi. Akaja Mlawi. Maana yake labda tungesema ni mchungaji au ni mwinjilisti. Sasa na yeye huyo Mlawi alipofika mahali pale, alipomuona ambaye yuko karibu kukata roho, anahangaika na majeraha, ni mgonjwa, Biblia inaniambia na yeye akapita pembeni. Hawa walikuwa ni Wayahudi waliokuwa wanajiita ni wacha Mungu, wameokoka, wanamjua Mungu wao vizuri. Ni sawasawa na sisi tuliokoka sasa, ni sawasawa na walokole wa sasa hivi. Ndio maana nilisema kwamba ukitazama sasa, huruma kwa watu wagonjwa imepungua sana. Wenye matatizo wanaohitaji hata msaada wa hospitali imepungua sana. Nimeona hata watu wengi wanatembea huko na huko, wameandikiwa barua tu, wameambiwa nenda unakusanya hela. Je, wewe unayeandika barua umefanya nini? Kitu cha kwanza. Sawa, unamwandikia aende akakusanye fedha ili akatibiwe. Swali, wewe umefanya nini kwanza? Zinatembea na watu ambao wanahitaji matibabu, tumeziona. Hata tumeona kabisa na barua sasa hivi za wachungaji, asaidiwe huyu. Je, swali, wewe umefanya nini? Lakini ukitazama mchungaji aliandika barua au ukitazama askofu aliandika barua, yeye huwezi kuona jina lake pale. Eti yeye ametoa msaada wa kuandika ile barua aenda akakusanye. Wewe umefanya nini? Ni sawasawa na huyu kuhani aliyemuona akapita pembeni, ni sawasawa na huyu Mlawi aliyemuona akapita pembeni. Ukristo umekufa, na wanaoandika mabarua hawa wote ni Wakristo. Mnaponisikiliza leo, unapoandika barua unahitaji wewe kwanza ufanye kitu, tulione jina lako kwanza, umeanza, umefanya nini? Kama ni mkuu wa wilaya, umefanya nini kwanza kwa huyu mgonjwa? Wewe ni mkuu wa mkoa, umefanya nini kwa huyu mgonjwa? Wewe ni katibu mtendaji, umefanya nini kwa huyu mgonjwa? Wewe katibu mtendaji wa kata, umefanya nini kwa huyu mgonjwa? Wewe mwenyekiti wa kata umefanya nini? Mwenyekiti wa mtaa umefanya nini? Kama wewe ni askofu umefanya nini kwanza kwa huyu mgonjwa? Hata unamwandikia barua akakusanya na kwa wengine. Wewe kwanza umefanya nini? Biblia inanieleza vizuri. Inatumia mfano ambao ukiutazama upo mpaka leo. Biblia inaniambia Mlawi mmoja alipofika akapita pembeni, na kuhani mmoja alipofika akapita pembeni. Lakini Biblia inasema mstari wa 33, Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo. Msamaria ni watu waliokuwa hawana dini, kwa sasa tungeita wapagani. Hawa walikuwa ni waabudu miungu, walikuwa wanaabudu kwenye milima. Hata unakumbuka na mama mmoja alikutana na Msamaria mmoja kwenye kisima, akamwambia, wewe ni Myahudi, mimi ni Msamaria, nyinyi mnaabudu Yerusalemu, sisi tunaabudu katika milima hii.
Huyu Msamaria kabila lake anatajwa ni Msamaria, jina lake haielezwi, na yawezekana alikuwa hana hata cheo, ila anatajwa kama Msukuma, anatajwa kama Muha, anatajwa kama Mnyamwezi, anatajwa kama Mnyiramba mmoja. Akafika mahali pale, katika kusafiri safiri kwake akamuona. Kitu cha kwanza akamhurumia. Akamhurumia. Yesu anasema nilikuwa mgonjwa, nilikuwa siwezi, mkaja kunitazama. Akamhurumia, akamkaribia. Kitu cha kwanza ameona damu nyingi imemwagika, akamfunga majeraha yake. Huyu Msamaria alikuwa anasafiri na mafuta ya mizeituni kwa sababu alikuwa ni mtu wa porini, pengine alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo humo maporini pengine ni mchana ambao, kwa hiyo pangekuwa na kuumia, ana mafuta hayo akayapaka hayo mafuta kwenye majeraha yake. Halafu alichofanya, akambeba juu ya punda wake, akampeleka mpaka kwenye nyumba ya kutunzia wageni, yani hospitali. Akampeleka hospitali. Kwa maneno mengine, yawezekana alienda kueleza mazingira aliyomkuta yule mtu. Alieleza alivyomkuta amepigwa na ameachwa, yuko karibu kufa. Haleluya. Yesu alikuwa anafundisha habari za jirani yako ni nani. Alikuwa anasema umpende jirani yako kama nafsi yako. Akaanza kufafanua. Biblia alipomfikisha mahali pale, akawaambia wamtunze. Wamtunze, yani wamtibu. Biblia inasema hata kama kutatokea gharama yoyote. Kwanza alipo siku ya pili yake akatoa dinari 2. Ina maana alirudi siku ya pili yake kumwangalia yule mgonjwa, akakutwa anadaiwa, akatoa na pesa zake kumsaidia huyo mgonjwa aliyoko hospitalini. Akampa aliyekuwa ni mganga, aliyekuwa anamtibu mwenye nyumba ya wageni. Akasema mtunze huyu, na chochote kama atahitaji gharama zaidi ya hizi nilizotoa, mimi nitakaporudi nitakulipa. Anajiuliza maswali, huwa anajiuliza maswali, huwa anajiuliza maswali. Matendo mema, kadri mlivyowatendea wagonjwa mlinitendea mimi. Kadri mlivyowajali mliowakuta katika mateso, Yesu anasema mlinitendea mimi. Kisha Yesu sasa akawauliza swali aliyokuwa anawafundisha, mwaonaje katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Farisayo akasema ni yule aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako na wewe ukafanye hivyo hivyo. Maana yake ukawaonee watu huruma.
Ukawahudumie utakaokutana nao ni wagonjwa. Nenda zako na wewe ukafanye hivyo hivyo. Biblia inaniambia Yesu akamaliza mazungumzo hayo akaondoka. Swali ninalokuuliza wewe msikilizaji wangu, je, unajishughulishaje na wagonjwa? Unajishughulishaje na watu wenye mahitaji? Yesu alipokuwepo duniani, Yesu wakati anaishi duniani akiwa na mwili huu, Biblia inasema katika kitabu cha Marko aliingia kijiji kimoja cha Kapernaumu, na watu wakasikia ya kwamba yuko kwenye nyumba ya mtu mmoja amekaa mle, watu wakasikia. Na katika Marko 2 mstari wa 2 anasema wakamkusanyikia watu wengi, isibaki hata nafasi mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Biblia inaeleza katika mstari wa 3, wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne, mgonjwa huyo. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwepo Yesu, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupooza. Biblia inasema mstari wa 5, Yesu alipoiona ile imani yao wale waliombeba, alipoiona ile huduma walioifanya wale waliombeba kumleta kwa Yesu, alipoiona imani yao wale waliomhurumia huyu mtu aliyepooza, alipoiona zile tabu walizohangaika mpaka kubomoa dari wale waliokuwa wamembeba mtu aliyepooza. Sijui kama wewe unawahurumia watu. Kuna watu wana magari lakini wakisikia ya kwamba kuna mgonjwa hata hawawezi kumbeba. Lakini hawa walibeba mabegani. Waliposikia ya kwamba Yesu yuko sehemu fulani, walibeba huyu mgonjwa kwenye mabega yao, wakambeba, wakamchukua, wakaanza kutembea naye, wakasafiri naye, wakaenda naye mpaka mahali alipokuwa Yesu. Walipofika mahali pale, wakakuta nyumba imejaa, wakapanda juu, wakatoboa gari, wanahangaikia mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama. Nilikuwa mgonjwa, mkani hudumia. Biblia inasema alipoiona ile imani yao, alipoiona ile imani yao, hawa waliokuwa wamembeba, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baadhi ya waandishi na waliokuweko huko, waliokuwa wameketi, wakayafikiri sana maneno ya Yesu ya kusema umesamehewa dhambi zako. Biblia mstari wa 8 wa 7 wakasema, mbona huyu anasema hivi, si anakufuru? Mwenye kuweza kusamehe dhambi ni Mungu peke yake. Huyu naye anajifanya kuwa ni Mungu. Je, huyu anaweza kusamehe dhambi? Anakufuru.
Yesu akafahamu wanaofikiri kwenye mioyo yao, akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Kosa lipi nililolifanya? Ni kumwambia mwenye kupooza umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako? Jipi ambayo nimefanya dhambi? Anawaambia mpate kujua sasa Wayahudi ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Halafu akamwambia yule mwenye kupooza na kuambia, mstari ule wa 11, ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Huruma ya ajabu. Alipoiona ile imani ya watu walioshughulika, huyu mgonjwa akaponywa. Alipoiona imani ya kushughulika mpaka kubomoa dari, huyu mgonjwa akaponywa. Biblia mstari wa 12 inasema, mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu, wakasema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Nilikuwa mgonjwa mkanihudumia, nilikuwa mgonjwa mkanijali. Swali langu ni hili, wewe uliyeokoka unashughulikaje na watu wagonjwa? Paulo anaandika, na hasa wale wa nyumbani mwenu, unao abudu nao, unao sali nao. Je, ukisikia ya kwamba fulani amelazwa hospitali, unaenda kuwatazama? Unabeba hata machungwa, hata ndizi mbili, hata chungwa moja kumpelekea mgonjwa? Ukisikia fulani alikuwa anaumwa, je, akitoka hospitali unaenda kumtazama? Je, unajishughulishaje na wagonjwa wanaolazwa? Je, unachukua hatua gani? Yule Msamaria alipomkuta mtu amepigwa, akamhurumia, akamfunga jeraha zake, akambeba, akampeleka mpaka hospitali, akasema, shughulikeni na huyu, naomba mtibu. Kama nikirudi, gharama atakayokuwa ametumia mimi nitalipa. Hiki ndicho Yesu alichokifanya. Hiki ndicho Yesu alichokifanya kwako, akakifanya na kwangu. Yesu ana huruma. Alipomwona yule aliyebebwa kwenye godoro, amebebwa, yuko kwenye godoro linateremshwa kutoka juu, Biblia inasema alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, anasema, mwanangu, umesamehewa dhambi zako, ondoka ujitwike godoro lako uende. Biblia inaniambia akajitwika godoro lake akaondoka. Ukisoma pia Marko sura ya 16 ukasoma ule mstari wa 14 kuanzia na wa 13 mpaka 19, Biblia inasema na hao wakaenda zao wakawapa habari wale wengine, wala hao hawakusadiki. Baadaye akaonekana kwa wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale walipomwona alipofufuka katika wafu. Akawaambia, Enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio: kwa jina langu watatoa mapepo, hata watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawazuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao hayo maneno, akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza iliyofuatana nao. Mungu wa mbingu na nchi ametuambia kuwahudumia wagonjwa. Leo utashangaa makanisa mengine hata hayana habari ya kuombea wagonjwa, hawana shida nao kabisa, wakati ni agizo la Yesu kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya. Leo dini zimetengenezwa hazina habari. Sisi hata wanasema sisi hatuombeagi hapa, tafuteni tafuteni huko wanaoombea watu. Ningekuwa mimi ningetoka kwenye dini hiyo kabisa, nawaambia ukweli. Ningekuwa mimi nimeugua halafu naenda nikapate msaada wa maombi, au nimebebwa nikapate msaada wa maombi, halafu wananiambia toka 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 toka, sisi hatuombeagi, nendeni kwa wanaoombea. Nataka nikuambie siku hiyo ndio ya kuhama hiyo dini. Agizo la Yesu ni kuweka mikono juu ya wagonjwa nao ili wapate afya. Na hii ndiyo Biblia ilithibitishwa pia na mitume. Tukakwambia hata mitume walilithibitisha hili. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 utasoma habari za Petro na Yohana waliokuwa wanafunzi wa Yesu. Biblia inaniambia ya kwamba walikuwa wakienda kusali pale hekaluni, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake, aliyekuwa akichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kutoka kwa watu waliokuja kuabudu mahali pale. Mtu huyu alipoona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, kwa sababu ilikuwa kawaida yake. Nataka nikwambie watu walikuwa wanakwenda pale, wanaabudu, wanamwacha, wanampa sadaka, sawa, lakini huyu ni mgonjwa, anahitaji huduma nyingine. Mitume wakatua pale, Petro na Yohana wakatua pale. Petro na Yohana wanao siku hiyo Mungu alikuwa amewajalia ili waende na wenyewe kuabudu, wakatua mahali pale. Biblia inaniambia alipowaona, yawezekana hata na mikono yake aliiweka vizuri, akitarajia kupata sadaka kutoka kwao. Biblia inaniambia Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, hebu tutazame. Maana yake aliwatazama. Mstari wa 5, akawaangalia akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Lakini kwa sababu Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao ili waweze kupata afya, Petro na Yohana wanataka walithibitishe lile neno, kwa sababu kitabu cha Marko kinasema hivi, wakaenda wakahubiri wakilithibitisha lile neno. Au turudi mimi Unajua wakati mwingine sipendi kwenda haraka, maana naona kama watu makanisa sasa hivi dini zimeharibu kabisa. Biblia inasema Marko 16 mstari wa 19 unasema hivi: basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo lile neno. Ndio maana Petro wanasema hebu tutazame sisi. Kiwete anawatazama akitarajia kupata sadaka kama alivyozoea. Wanamwambia, Petro akamwambia, sisi, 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 nimerudia neno hilo, sisi hatuna fedha wala dhahabu. Sasa nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Wanataka walithibitishe lile neno lililosemwa na Yesu alipochukuliwa kwenda mbinguni. Na leo hii tunalithibitisha lile neno. Ndio sababu Efeso siku ya Alhamisi ni siku yetu maalum ya kulithibitisha lile neno. Na Jumapili pia muda wa saa 7 ni siku maalum ya kulithibitisha lile neno. Lakini leo kuna watu ambao wametengeneza dini zao, wanasema sisi hatuombei. Kama mnataka kuombewa nendeni kwa yale makanisa yanayoombea ombea. Sawa, njoni Efeso, siku ya Alhamisi tunaombea na Jumapili saa 7 tunaombea. Ndio maana tunaita kituo cha maisha mapya. Mungu wa mbingu na nchi akaendelea kuwahudumia. Yesu alipomuona yule aliyekuwa amebebwa, aliahirisha mafundisho, akawatazama wale waliokuwa wanambeba, akamwambia, ewe, ewe, umesamehewa dhambi zako. Inuka, jitwike godoro lako, uondoke, uende nyumbani kwako. Huyu na agizo kubwa la Yesu anasema katika kitabu cha Marko, amewaaga, ameachana nao. Sura ya 16, amechukuliwa juu mbinguni. Kwanza anasema na ishara hizi, mstari wa 17, zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Tulifanya Jumapili iliyopita na akafunguliwa kabisa. Halafu Biblia inasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Tulifanya Jumapili. Bwana Yesu alipomaliza kusema maneno hayo, akachukuliwa juu mbinguni. Hawa wanafunzi wote wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana Yesu akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Petro na Yohana wanamwambia yule aliyepoza, wanasema, sisi, mimi Sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka tena kwa furaha, anamsifu na Mungu. Mungu amemhudumia, sasa sio mgonjwa tena. Msikilizaji wangu, watu wote wakastaajabu walipomwona, wakamtambua ya kuwa ni yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakashikwa ushangao, wakayastaajabia mambo hayo. Kwa nini? Kwa sababu dini ya Kiyahudi ilikuwa haifanyi. Walishangaa kwa sababu walijua Yesu amemaliza kazi yake, ameondoka, wagonjwa hawataponywa tena. Sasa wanawaona Petro na Yohana wanatenda mambo hayo, wanashangaa kwamba hawa waliokuwa na Yesu wanaendelea kufanya haya. Biblia inasema ya kwamba wakashangaa. Halafu wakawatazama Petro na Yohana, wakawatazama, wakaanza kuwaletea maneno ya dhihaka. Petro anasimama kwa ujasiri, anasema, enyi Waisraeli, mnayastaajabia haya? Mnashangaa, mnashangaa na mnatuangalia sisi kana kwamba tumemfanya mtu huyu aende kwa nguvu zetu sisi. Sivyo? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti, mkamkamata, mkampeleka mbele ya Pilato, mkamkataa mtu mwenye uzima, mkamkataa mtu mwenye haki, Mungu, na hatimaye mkamuua. Huyu ndiye amemfanya Mungu awe mkuu katika watu wote, na sisi tu mashahidi wake, na kwa imani katika jina lake ndio limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona amesimama mbele yenu akiwa ni mzima. Biblia inaniambia wakashangaa wote walipoambiwa kwamba amempatia uzima, jina la Yesu limempatia uzima, tena mzima mkamilifu kabisa. Na mnamuona yuko mzima, anamshangilia Bwana. Na mnaona Petro anamwambia, basi sasa tumeshajua mliyatenda haya kwa kutokujua. Tubuni, mrejee, dhambi zenu zifutwe, mpate kuwa na furaha kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Haya ninayafundisha ili muweze kujua ya kwamba habari za kuwahudumia wagonjwa ni agizo la Yesu. Habari za kuombea watu ni agizo la Yesu. Habari za kuwahudumia hata kuwapeleka hospitali na kutoa fedha ni agizo la Yesu. Unafanya nini wewe na wagonjwa?
Je, swali lingine, wewe unayenisikiliza, mahali unapoabudu wanatimiza agizo hili? Wanalitimiza? Je, wana muda, wana siku ya kuombea wagonjwa? Je, wana muda wameutenga kwa ajili ya kuwahudumia wenye mapepo na magonjwa? Na kama halipo, basi Yesu anasema siku atakaporudi katika utukufu wake na heshima yake, tutakapokusanyika mbele zake, Yesu atatutenga makundi mawili. Kundi la kwanza ni wale watakao kuwa mkono wa kulia. Kundi la pili ni walioko katika mkono wa kushoto. Biblia inaniambia ya kwamba walioko mkono wa kulia wataambiwa, njoni mliobarikiwa, urithini ufalme wa Baba yenu mliowekewa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Atasema, maana nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa mgeni mkanikaribisha, nilikuwa sina nguo mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkanihudumia. Nilikuwa mgonjwa mkanihudumia. Halafu atawaambia wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu nyinyi nyote mliolaaniwa, nendeni kwenye moto. Nilikuwa na njaa hamkunilisha, sina maji hamkunipa, nilikuwa mgeni hamkunikaribisha, nilikuwa sina nguo hamkunipa nguo, hata nilikuwa mgonjwa hamkuniombea, hamkuniponya, hamkunihudumia. Ondokeni, nendeni kwenye moto. Luka anaandika, siku hiyo kutakuwa kilio na kusaga meno. Yesu anasema, maana walioitwa ni wengi, lakini watakaoingia ni wachache. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki sana msikilizaji wangu. Mungu wa mbingu na nchi na akuinue msikilizaji wangu. Mungu wa mbingu na nchi na akutie nguvu msikilizaji wangu. Na kuombea neema na baraka za Bwana. Mungu asimame pamoja na wewe. Nisome message za wasikilizaji wangu. Mchungaji, mimi nataka kuja kanisani kwako kuabudu. Nitapajuaje? Na nisipopajua kanisani nifanyeje? Niseme kwa maneno haya, ilipo redio Uhai ndipo lipo kanisa letu. Tafuta boda boda yeyote, mwambie nipeleke redio Uhai Bomba Mzinga, utakuwa umefika kanisani kwetu. Ni reli ya Mwanza, cheki line ya Kiloleni. Ilipo redio ndipo lipo kanisa, wala usihangaike. Karibu tuabudu pamoja. Mtumishi wa Mungu, ubarikiwe kwa mafundisho mazuri ya neno la Mungu, kwani unanitia nguvu na kusimama katika haki. Mimi Elida niko Tabora, mtakuja.
Ila ni vizuri tutaonana. Karibu sana Erida. Mungu wa mbingu na nchi na akubariki. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Bwana apewe sifa. Mtumishi, habari za uzima. Mimi Paulo Wanzega. Vitabu vya Marko na Yakobo vimeandikwa na nani? Yakobo aliandika mwenyewe, pamoja na kwamba walikuwa na waandishi pia waliokuwa wanaandikia, lakini na Marko ni hivyo hivyo. Ni kitabu tu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa na Luka aliyekuwa daktari ambaye hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume na kitabu cha Luka ni Luka mwenyewe. Kuna msikilizaji wangu hapa anasema, Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Baba, unapoomba usinisahau na mimi mwanao Baba, maana nimeona baraka zako Baba, mimi mwanao Bahati Sindei Kayanda wa Ipuli. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu namuombea Bahati Sidei. Baba, katika jina la Yesu namuombea awe na afya njema, akaone baraka katika maisha yake, ukamwinue mtoto wako, ukampiganie mtoto wako, uwe pamoja naye Bahati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uwe Mungu katika maisha yake. Sante kwa sababu utafanya. Sante kwa sababu utatenda. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana Bahati. Mungu wa mbingu na nchi akuinue mtoto wangu. Kuna msikilizaji wangu mwingine anasema, nikutakie mapumziko mema mtumishi wa Mungu. Na mimi nasema na wewe nikutakie mapumziko mema, na Mungu wa mbingu na nchi na akubariki sana. Mungu wa mbingu na nchi akuinue kabisa. Mungu wa mbingu na nchi akutendee mema. Mungu wa mbingu na nchi akuinue pamoja na familia yako. Amina. Kuna msikilizaji wangu mwingine anasema, Baba, Bwana Yesu asifiwe, naomba unisaidie mimi mwanao, nitafanyaje ili nikute na msubiri, ninapomsubiri Bwana Yesu na ninaposubiri kupata familia yangu? Nikushauri tu kwamba unapaswa kumuomba Mungu akupe ushindi juu ya mwili. Hebu nikupe kifungu ukisome. Usome Warumi sura ya 8 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Usiache kusoma hivyo vifungu. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 13. Soma hiyo, hata unaweza kuendelea zaidi. Pale utaona kitu ambacho kitakusaidia sana kuishi kwa ushindi katika dunia hii. Mwingine anasema, Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Everini, nipo Mwanza. Baba, tuendelee kushirikiana na wewe katika maombi na kumwombea mjomba wangu Venus Abdara Muhando, hali yake imebadilika, Ulipomwombea alipata nafuu, sasa hivi imebadilika tena. Nisaidie Baba kumwombea, tuvunje roho ya mauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea Venus Abdalla katika jina la Yesu Kristo. Wewe uwe Mungu katika maisha yake. Wewe uwe Baba. Wewe uwe mponyaji. Kazi ya kuponya wagonjwa ni ya kwako. Kazi ya kuponya wasiojiweza ni ya kwako. Kama yule aliyekuwa amebebwa kwenye godoro ulimponya. Kama yule kiwete akina Petro waliomba na akaponywa. Nami namwombea Venus Abdalla katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti akapokea uponyaji. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunafunga mauti isimpate. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaahirisha kama kuna pangwa kifo na wanadamu hakitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uwe Mungu katika maisha yao. Venus ukamwinua ili mtoto wake akaone baraka Everini na akaone uzima. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Ni mimi mchungaji Cosmas Bunzari Kanunu, mzee wa Sauti ya Tumaini. Nataka nikwambie namba yangu ni 07 66 920 898. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana na watie nguvu, na niwatakie mapumziko mema wasikilizaji wangu. Amen. Amen.